Boys and girls.
Ameingia tayari, nimeanza kusikia kucheka.
Aha.
Sijui ni sura, sielewi.
Aha.
Nakumbuka zile clips zake.
Nakumbuka hajapiga wigi bado. Eh.
Na unajua nilikuwa nataka kukuambia ukuje na hiyo wig.
Sijakuja nayo.
Una base. Mike Muchiri. Ni aje?
Mi niko fiti.
Nice to see you in person.
Nice to see you too. Nice to see you too.
Karibu sana bro.
Thank you so much for having me.
Unatufurahishaga sana pale kwenye mtandao kwa clips zako ambazo unatengeza ukiwa unachukua mfumo wa mama saa zingine.
Our pleasure is all mine.
Unajua unapiga karakta zote mbili, kuna mama na mtoto.
Kunazo, kuna character ni mingi sana. Ni mob sana, yeah.
Hata mwalimu.
Hata mwalimu.
Aha.
Kuna pia Baba Michael, yeah.
Is your mother? I don't know why I feel like your mother was a teacher.
My mom was not a teacher.
She was not?
Alinifunza kukuwa mtoto mzuri, that's it.
Na ile karakta mama, ile umeitoa wapi?
Ehe.
Yaani imekwaje kwa sababu unaenda kama mama wa Kiafrika kabisa.
My mom, of course my mom ni Mwafrika na ni Mkenya na ni Mkikuyu.
Aha.
So to some extent pia ameinspire the making of some of my videos.
Your character.
Yeah. But sisemi ati I reenact her. It's an observational, it's Kenyan mom generally.
Uko sure?
Yeah.
Uko sure you?
Niko sure. Mamangu ni .com. Ukiona mamangu hata utaamini.
Oh, really?
You won't believe it. Yeah.
Tell us Mike Muchiri ni nani? Si tumekaa hapa, umetokea wakati wa COVID zaidi hapo. Hapo ndo tumekujua zaidi ama post.
2017 pale ama?
I began content creation in 2017.
Aha.
2017 nilikuwa freshman uni. Nilikuwa nimeingia Daystar.
Okay.
Ndio umeingia hiyo time fresher.
Nilikuwa fresher.
Aha.
Yeah. And then I was fortunate nilikuwa among the first content creators wenye walipata massive, massive audience in 2018. 2018 nikaanza kufanya kazi na brands. But 2018 nikarealize pia pale grades zangu uni zinaenda chini sana. So in 2019 I had to disappear.
Oh, kwa sababu sasa masomo sasa.
Ese ya masomo ya, yeah, 'cause from the very beginning mimi focus yangu haikuwa kwa content creation, ilikuwa kwa academia. I was to do my bachelor's and then probably nipate scholarship abroad, then go do my masters.
Oh.
But content creation pia ikajipa.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilifanya biomedical science
Asante bwana.
Ukamaliza?
Sewana?
na nikamaliza. I did a 5 years major. Nilisoma university miaka 5.
Walai.
Yeah.
Wow. I would never have guessed.
So yeah, I did biomedical. So basically if I decided to do like an extra or 2 years, I'd be a doctor. Yeah.
Okay.
So kuja ukaacha, ukaingia sasa content sasa.
And sasa nafanya content full time. Yeah, I'm a full time content creator.
Why didn't you pursue kile kitu ambacho umekisomea?
So basically nafaa kufanya kazi kwa hospitali ama kwa research centers, like a center where wana research dawa ya pharmaceuticals, dawa ya cancer, dawa ya diabetes, but I can't stand hospitals.
Pharmaceuticals.
I can't stand hospital. Hata sijui mbona nilifanya.
Oh.
I mean,
Hujui umefanya.
tulienda na mzae wangu tukaangalia list ya zile courses zenye ziko offered kwa hiyo university, akaniambia, "Hey, ni course poa sana." I don't want to say I did it because of my parents, but I wouldn't say that's where my passions lie. Yeah.
And this you discovered wakati umeanza content creation, ama ulidiscover saa ngapi kwamba man, hii ni kama sio my line?
Nilidiscover after nimefanya a 6 months internship pale KRA, nikarealize a 9 to 5 job, mimi ni creative, siwezani. Yeah.
Westmek. Nataka ngoja nikuulize, utatufanyia character? Tupe character ndio watu wajue ni wewe.
Hey, jamani, si ni mapema jo.
Jamani, ndio tu. Ama ni, must it be triggered ama inakujanga naturally?
I think it must be triggered, but yeah.
It must be triggered. Sasa wewe, hiyo Radio Maisha wamekuita, wanakulipa, wamekulipa huko ndio uende huko.
It's not. Ah, okay. Sasa una trigger character, si ndio? I don't know why it's so hard for me to get in character in front of people.
Sawa, tunaangalia nyuma.
Mbele ya watu. Hapana, hapa msiangalia nyuma.
Tunaangalia.
Mlipatia tu sometime. Sikia mwende. Mlipatia tu sometime, probably nitafute kitu ya kusema and then nitaisema later.
Aha. Ukisema ni uwezi fanya mbele ya watu, ina maana pia wakati unarekodi unarekodi ukiwa peke yako.
Na kuanga peke yangu. You know when I started content creation nilikuwa I was living
Oh, for real?
Mpaka saa hizi.
hadi sai nilikuwa naishi na brother yangu.
Aha.
And my brother to this day, and I lived with him for 5 years, hajawahi niona dressed up in character.
Oh.
Yeah, hajawahi niona.
Oh.
Nilikuwa nina make sure hiyo nyumba haina mtu hata mmoja, nimebaki peke yangu. Actually, it's from last year when nilianza kutoka kwa hiyo comfort zone hadi nakuwa Pesa ni mzuri cause ndio ilifanya nipeleke character in front of people, because I used to be paid for gigs, niende nifanye MC in character. Yeah, and nilianza last year, but then before that kufanya character in front of people ilikuwa shida.
Hivi ina maana nyumbani unaambia watu tokeni ni rekodi ama
Nilikuwa nawafukuza wote ama nangoja tu watoke. Yeah.
Okay.
Yeah.
So but tutaisikia leo leo.
Yeah, mtaisikia, mtaisikia.
I realized you sing as well.
I sing as well. I'm born again. Mi nimeokoka. So I sing gospel music. I'm currently working on an album naita Sounds of the Last Days.
Bado haijaisha ile album.
Imagine haijaisha, imestall sana. You know that's part of becoming an adult. Uko na vitu mingi sana, you don't even know what to do at that particular time. Na at least hii mwaka niko na a few things to do. So niko na time ya ku work on that album and probably najipatia mpaka around April, May itakuwa ishatoka.
Muchiri Mike, he's a content creator. Award winning actually.
Yeah.
Na watu ngapi so far?
Tatu. Back in 2018 ilipewa 27th most influential student nationwide. 2022 nikapewa Best Influencer Digital Media Awards. Last year nikapewa by Communications Authority
Kwenye gold category.
Gold category. We won together with Blessed Njugush na Abel Mutua. Abel Mutua got platinum, I got gold. Njugush got, I think, bronze. Bronze, yeah.
So mlikuwa mnapewa category ya influencer.
Yeah.
Sisi tulipewa kama radio gold.
Oh, gold.
So Tuna ni gold gold.
Atko basi. Ni gold, gold.
It's a gold thing, you know what I mean? It's like that, like that.
Ukweli, ukweli.
Tunajaribu kukuelewa content creation safari yako imekuwa namna gani. Na uko unatuambia kwamba you're an artist, DJ, ni msanii huyu, nyimbo za Injili. Hivi ina maana kwamba umeokoka, Yesu ni Bwana.
Ukweli.
How does this work wakati unafanya kazi ya content creation? Sasa unaonanga wengine, especially where brands are concerned, kwamba kuna vitu kazi zingine unaweza kuchukua, kazi zingine huwezi kuchukua. Kwako wewe faith yako ina play role gani katika kazi zako?
I mean, already niko na, it's just establishing that kuna brands naweza work nazo na kuna zenye siwezi work nazo. Kama I have a platform, turudi pale kwa Velo. This is something I tried during COVID, and this was a one-time experience thing. So I thought it would be funny for me to tell a story of how it went down. I mean, because we all have tried something that yenye ilibako vibaya sana. But then I later deleted the video. But siku delete video ati sababu nimeokoka, ati hakufai kuwa na content kayo kwa page yangu. The reason why I deleted that video is because I ilipeana the wrong impression. And I could see nilikuwa naona wasee na ni watoto, people who are barely 16 or even barely 17, wananitag probably kwa Instagram story ama kwa TikTok, them trying Velo, and then wananitag wakisema mi ndio nimewa influence, you see. And I didn't like the way my Velo video was perceived. That's why I deleted it. And I would in no way sponsor or encourage use of drugs on my page. And those are some of the things I would never do. I would never, I wouldn't collaborate. And that's just a principle due to my religious background or even my principles. Siwezi collaborate na a narcotics brand. Probably even betting na vitu kama hizo. Yeah, those are some of the things that, yeah, the boundaries I have put for myself as a content creator.
Okay. Sasa tukirudi hapo, lakini ulikuwa umejaribia ukweli.
Nilikuwa nimejaribu, ni ukweli.
Ikakupeleka spidi sana.
Within 5 minutes.
Tuongelee deal ya pesa nyingi ambayo ushai turn down kwa sababu imani yako ilikuwa ni ya hela ngapi?
And you know, it's so funny, hizi brands zenye huwezi work nazo ndizo zinakuanga pale kwa email wanakuambia tutakupatia this amount of money. Na uko pale unaambia Mungu, oh my God, hizi pesa nikiweza chukua hizi zinani transform ya maisha. But then I still know that God akona uwezo wa kunipatia even a better deal than this. Yeah, which doesn't go against my principles.
Pesa nyingi ilikuwa ngapi? Kama unaweza kukumbuka.
Ambayo ushai turn down.
Yeah?
Kama unaweza kukumbuka nyingi ushawahi turn down ilikuwa.
I mean, I've had a betting brand yenye wameni email and told me we want to engage you for a 6 months contract yenye ilikuwa almost
Kwa masababu ya haraka haraka.
ilikuwa almost mita 2. Ilikuwa almost mita 2, eh.
Ukasema mambo ya betting na wewe shido.
Siwezi.
Tuko naye.
Yes.
Muchiri Mike.
Muchiri Mike here. Lakini Muchiri, sasa umesema huyo mother anakuanga na jina?
My mom. Oh, si Mama Michael.
Character. Mama Michael.
Yeah.
Mama Michael.
Yeah.
Sasa tutamuita aje? Unajua sasa nataka kumuita kama zile za therapy. How do we tumtoe?
Nani Michael? Si Michael ni yako now the son kwa
Hey.
Ambaye
videos.
Sasa tunataka mama ongee.
Oh, sasa by the Michael anakuanga mimi, I act myself. I act myself. Mama Michael sasa now is a character. Sasa unless mnipatie scenario.
Tukupe scenario.
Uh-huh.
Clemo, tumpe scenario.
Aha.
Tumpe scenario pale. Twende, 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 tumpe scenario.
Nipeni scenario.
Aya. So Mama Mike umefukuzwa shule. Michael amefukuzwa shule.
Nimefukuzwa shule.
Hii after ameambiwa rudi na mzazi.
Aha.
Si ni after msahii. Sasa anaambiwa kirudi arudi shule. So Michael amekuja kuambia madhe hivyo. Twende nalo.
Aya, sawa. Ina mnaniangalia jo.
Sawa.
Sawa.
Lakini hata sina shida.
Tumeangalia kai.
Hata umefukuzwa shule. Enda uambie baba yako cause mimi sikuji. Mimi sikuji. Wewe unanikula kichwa sana. I am not going to do anything. That's all I can do. Oh my God. Oh my God. So I don't know why it's so hard to do it nikipromptiwa. Nikipromptiwa, it's so hard to do it.
Nasema ukiwa peke yako unachukua kama take ngapi hivi?
Yeah?
Ukiwa peke yako unachukua kama take ngapi?
Nikiwa peke yangu.
Ama mara moja tu imeenda.
Imagine, fun thing inakwanga mara moja. Rarely am I ever not satisfied with the first take. Yeah, nikiwa peke yangu nakuwa na feeling so free. Like I do the character so well, lakini nikuwe niko mbele ya mtu. That's why by the way, that's why ukienda kwa page yangu utapata collab mingi sana.
Because we noticed that with Clemo, tunasema your content is all about you.
Yeah, 'cause it's me, but I've really tried to push myself to do collabs, but na feeling every single time nifanya collab nikiwa in character, I really give it my all. Sikuangi satisfied na hiyo video. Na ujue huwezi ambia huyo msi mwingine, by the way tufanye tena sababu mi siko satisfied na. That's why bado najipea time, bado I'm still giving myself time. But kuna wale wasanii wenye naweza penda sana kucollab na wao, and one of them is Mammito.
Oh, really?
I love Mammito so much, and I say kila time nikiendanga interview nasemanga I love Mammito, I would kill for a collab with Mammito.
Hamjaipatana kwani?
Tumepatana, we are actually friends.
Hamjaongea kuhusiana kufanya kazi pamoja?
Imagine tumeongea on Instagram. Tumeongea, I don't know nini imezuia the actualization of the collab, sijui.
Because that will be a killer. Unajua sasa nimemfikiria tu pia.
Yeah.
Pia yeye wajua, especially hizo za kimama mama.
Yeah.
Nakumbuka ile alikuwa mother in law, wakumbuka?
Aha.
Kwanza kuna hadi kuna zile content zake za niurenda mugunda, unazijua, na bado nilikuwa ninafanya content kaa hiyo.
Hizo nazijua.
So tukifanya moja pamoja inaweza kill sana.
Sawa basi, Mammito tafadhali tunadai hiyo collab tukiwa na Mike.
Kuna watu waga wanafanisha content yako na Flaqo. Ushasikia hilo?
Nimefanya content na Flaqo a few times.
Aha.
Yeah.
Lakini hiyo story ya character ni ya kuwa mama na mtoto wake pia, ukijua Flaqo pia shaifanya sana.
The thing is, I started content creation in 2017 and then 2018, and then I took a break in 2019, the whole of 2019.
Yeah.
Sasa kwa muda ambao nilitake a break was when now Mama Otis and Mama Kingston, mnakumbuka Mama Kingston, Brenda Jones, they came up, and Flaqo has also come forward akasema I'm the one who inspired him to do the videos.
Aha. Yeah. Aha.
And I remember there was a time mimi kwanza juu post COVID I was getting bullied on Facebook, because after COVID video zangu zilikuwa zina go viral on Facebook vibaya sana. Like I used to post a video, it could get 500K views, 300K views, and people were telling me kwa comment section yote, ni funny lakini una copy Mama Otis, ni funny lakini una copy Mama Otis. And I remember telling Flaqo, mazee wase wananibully, and Flaqo came out in public akasema Mama Michael ni inspire the doing of Mama Otis, and I appreciate him for saying that. Yeah.
Okay, fantastic. Nilikuona juzi kwenye ukiwa una, you know, ulikuwa una, sitasema kuchampion really, but ulikuwa unaweka msisitizo wako kwa haya maneno ya femicide.
Yeah, femicide, yeah.
Yes, ni msukumo ulikuwa ni nini wa kuweka sauti yako katika swala zima?
I mean, growing up, nimeona first hand women being violated, being beaten. That's why nilikuwa, I was so loud about it. Mi nilisomea Nyeri, nilisomea Nyeri, nikalelewa Nyeri. There was a time in Nyeri when msichana angepatikana in public amevaa a short skirt, ilikuwa inararuriwa publicly, kwanza pale kwa stage. So one time when I was leaving school, I remember I was in primary school, and I witnessed that scene. Sitawahi sahau 'cause the picture is still in my head. Akatolewa nguo in public, na nilikuwa natoka shule. That was around, kulikuwa bado, I think kulikuwa bado saa 10 or yeah, and I think that was one of the things that really triggered me to really be so loud about the femicide thing. Na pia na And I also think championing for the rights of women and stopping femicide, championing against femicide, it's also bare minimum. Everyone should be doing it, especially as a man.
Oh, yeah?
I think it's bare minimum. Yeah.
You were, mwaka huu ukianza, niliona kwenye mtandao ulikuwa kwenye ajali.
And nilipata ajali, unfortunately.
I'm so sorry about that. What happened?
I don't know if I'm allowed to say it, but unfortunately nilipata accident. So many things happened kwa barabara. Nilikuwa kwa barabara. It was at night. Nilikuwa natoka kesha ya 31st ile ya kurukisha mwaka. Yeah. But nilichukulia as a good thing. Shetani hayuko ready, hataki nifanye zile mambo zenye Mungu anataka nifanye 2024. Na bado niliishi. Mi nimeisha.
Kwa sababu hiyo gari ilikuwa vibaya.
Nimeishi. My car was actually written off by the insurance.
I'm so sorry about that.
Yeah.
Uliumia? Mtu yote aliumia kwenye gari?
Mimi nilikuwa na seatbelt, nilikuwa nimebeba a few friends of mine. We were three. Wao waliumia. Mi sikuumia, nilikuwa nimevaa seatbelt. Waliumia lakini sasa wako salama.
Okay. All right. Madhe anasemaje akikuona sasa hivi Mama Michael unacheza karakta yake, you know you're here, you're thriving, unaendelea kufanya kazi na makampuni. Yes, anasemaje?
My mom is actually very proud of me.
I know, I
Na supporting.
Very.
know.
And I support. Let me tell you. But sometimes my mom, mama kuwa mama tu ataniambia, basi enda media uambie kuhusu hii story. You get? Like, but nilikuwa, mtu sikuwa nadhani atani support was my dad. But my dad used to, back in 2021, my dad used to work for this company. Alikuwa ananiambia, ebu nitumie tule tu clips nionyeshe my boss ndio wakuchukue pale kwa marketing. Nilikuwa naona babangu hadi amepost tu clips twangu pale kwa status. I'm like, ai, siamini.
Kwa nini ulikuwa unadhani hata kusupport?
Because my dad is Kikuyu, my dad is very, yani I thought my dad angekuwa ananiambia, aniulize nini hizo vitu unafanya kwa social media, hebu acha immediately. But my dad is super, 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 super supportive, and I can't even say it enough.
All right, fantastic.
Yeah.
You have siblings?
I do. I'm the last born.
Ah, no wonder.
I'm last born. Wanasemanga the creative in the family anakuanga most of the times a last born. Na ni kweli, I'm the living proof. I'm a last born in a family of 4 kids. Yeah.
Before we pick calls, kwa sababu tunaenda kuchukua simu ili uongee na mashabiki wako. Mashabiki jamani wa Mike Muchiri ambaye unamuonaga pale akicheza kama Mama Michael, amevaa lile wigi. Lile wigi. Ulipata wapi?
I was actually shooting a TV commercial that never aired. So director wa hiyo shoot akasema, ai, hii kitambaa haitakuwa believable. So akaambia one of the stylists, I tutafute something realistic. That's where I got the wig.
Wigi ile nzito sana.
Yeah. Yeah.
So how do you create your content? Nini na kuinspire? Kwa sababu kuna clips nyingine apart from hizo za madhe madhe, kuna zingine that just are you.
Yeah, just me, yeah.
Yes.
Yeah.
When I was watching them, naona you observe people a lot.
I do. I mean, long short of it is that mi hufurahia nikifurahisha watu wengine. Yeah. Mtu nikikutana na msee aniambia, mazee hiyo clip yako ilinichekesha, na feeling tu vizuri.
Na ku create content unatoa pia inspiration. Ama hivi umekuja unatusoma hapa unaenda kututengeza huko, okay?
You never know, you never know, you never know. But me as a content creator, I'm always looking for content.
Okay.
Natafuta content everywhere. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wako? Where can they find you on the socials?
Find me on social media, Muchiri Mike pale Facebook, Muchiri Mike pale Instagram, TikTok, on YouTube. YouTube niko na channel mbili, moja ni ya music, moja ni ya comedy. Utanipata on every single platform, Muchiri Mike.
All right.
Yeah.
Thank you so much for coming through.
Thank you so much for having me, Mwende.
Mashabiki zako unawaambiaje basi? Ongea nao.
Wasikize, be ready for the album I'm about to release because it's gonna be so, so, so good. And if you wanna start something, go ahead and do it. Ngoja wakati wa Mungu. Don't compare yourself to anyone else.